Limiting your destiny shall be broken today in the name of Jesus. Nasema Bwana ataenda mbele zako. Wakati ambapo tunaongea kuhusu kufanikiwa, hatuongei tu kuhusu upande moja, kwa sababu watu wale ambao hawamjui Mungu wanatafuta kufanikiwa kwa pesa peke yake. Na ndipo utaona ya kwamba wengi wanafanikiwa kwa pesa, lakini hawana afya na hawana uhusiano na Mungu. Mungu anataka tuwe na afya, tuwe na vitu na pia tuwe na uhusiano mzuri na yeye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yohana akiandika ujumbe huu anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Mambo yako yote ina maana ya kwamba nyumba yako iendelee vizuri, biashara yako iendelee vizuri, kama umeandikwa uendelee vizuri katika kazi, upate promotion zako kwa wakati unaofaa. Maana kuna watu ambao unapata mtu anapata kazi lakini kupata kufanikiwa ama kupata promotion hata ya mara moja inakuwa ngumu. Unapata mtu anaanza kazi, anaanza biashara, biashara ambayo haizaangi chochote, biashara ambayo haifanikiangi, biashara ambayo huwa haiwezi ikanawiri katika njia yeyote. And so you realize that huyu mtu amekwama, huyu mtu kuna kitu ambacho kimemzuia kuweza kwenda kiwango kingine katika maisha. Sasa tumeona waraka wa tatu, that is third letter of John chapter 3, chapter 1 verses 2. Beloved, Kizungu inasema beloved, I wish that you may prosper, that you may prosper in all things and have your health just as your soul prospereth. Kama jinsi roho yako ifanikiwavyo. Hiyo ni kumaanisha kwamba haufai kuwa tu umejaa Roho Mtakatifu peke yake, lakini hakuna kitu. Wewe umeokoka ni kweli na unapenda Mungu, lakini afya ni mbaya, lakini maendeleo hakuna. Something must be wrong. Lazima kukue kuna kitu kinakukataza kufanikiwa. Lazima kuwe kuna sehemu ya maisha yako shetani amekamata na amekataa nayo, lakini leo ataachilia. Sema tena amen. Sema ataachilia katika jina la Yesu. Sema nitakuwa na maendeleo hapa duniani, nitakuwa na afya nzuri katika jina la Yesu. Nitakuwa na afya ya kiroho, nitakuwa na afya ya kimwili katika jina la Yesu. Hebu tuangalilie hiyo mstari, utusomee Kiswahili kabisa.
Waraka wa Yohana wa tatu, Third John chapter 1 verse 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
Unasikia? Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote.
Na kuwa na afya yako.
Na kuwa na afya yako.
Kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Sasa unapoangalia hapo unaona ya kwamba kuna watu ambao unapata ya kwamba kama ni mambo ya roho ako sawa, hata ndoto nzuri, ndoto za kimungu, akiona mambo ya Mungu haikosi kutimia, hiyo itakuwa sawa. Hata anaweza kukuonea, akakuonea mambo yako, akakusoma kama kioo. Lakini huyo mtu ako na shida nyingi, pesa zenyewe ni kubeg every day. Oh, jamani nitumie 100, jamani nitumie 50, sina kitu. Na unapata ya kwamba huyu mtu hali yake huwa imbadiliki kwa sababu kuna territorial demon, kuna pepo ambalo alitaki atumikie Mungu kwa furaha. Unajua Katika vitu zote tafuta Mungu na pia utafute uwe na pesa. Kwa sababu acha nikwambie, kama utakula vizuri lazima uwe na pesa mzuri. Eh? Bwana asifiwe. Kama utakula vizuri na uvae vizuri na uishi vizuri, watoto wako waende shule bila kukwamakwama, saa yote mara umetishwa na mwalimu, tunafukuza watoto next week, kama hutumi pesa unastuka, unakuwa na wasiwasi kila saa. Tafuta pesa, kuwa na pesa, na nakuombea uwe na pesa. Nakuombea uwe na pesa. Eh? Uwe na pesa. Iwe si wakati wote wewe ndio unakaanga ukilia, una kitu, sina kitu saa yote. Saa ya kukula unashangaa, unakula tu chochote kinapatikana. Eh? Unajua kuna wakati unaweza kujipata unakula tu kile kinapatikana, si kile unataka. Najua hapa kuna mtu unajua hivyo. Ushakula ile kitu hutaki, lakini ufanye nini? Juu tumbo nayo inaitisha. Hauna kitu kwa mfuko na mwili hauna, yani hauna pesa, hauna shopping, na kwa hivyo inapata ya kwamba unakula kile kinapatikana. You eat what is available, not what you want. Kuanzia leo nakuombea ukule kile unataka. Sina kuombea ukule kile unataka. Sema nitakula kile nataka na nitavaa vizuri kwa jina la Yesu. Hiyo kuna mzee mmoja niliona amevaa koti. Okay, hiyo suti ilikuwa ya 3 piece. Lakini hiyo suti unaona hii hapa iko hapa na hii hapa iko hapa. Yani hiyo, yani huyo mtu inakaa kama ndio sijui si yeye amevaa, ni kama hiyo koti imemvaa. Sasa suti ni ya 3 piece, kitambaa ni expensive, lakini nguo ya kupewa. Sasa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kuvaa vile, yani kuweza kuvaa vizuri. Kwa sababu ili utokee ukiwa smart, lazima hiyo nguo ikuwe ni yako. Lakini nguo ya kupewa utapata aidha itakubana sana ama itakuachilia sana. Ni chache sana zinakufit vile unataka. Kuanzia leo Mungu akupatie pesa nyingi. Sema nitapata pesa nyingi. Nitakula kile nataka. Nitavaa kile nataka. Katika jina la Yesu. Praise the Lord. So unajuangaje ya kwamba uko na financial limitation? Number one, kuna zile naita constant financial struggle despite hard work. Yaani unapata ya kwamba you are constantly struggling financially despite hard work. Ni kweli unafanya kazi kwa bidii, lakini you are constantly frustrated or struggling. Unang'ang'ana, lakini wewe ni mtu wa bidii. Unang'ang'ana. Kwa sababu kuna watu unapata ya kwamba atafanya kazi kwa bidii, mshahara atapata, lakini akiupata anangojeka. Kuna mwingine si wewe utangojeka, lakini mtu wa karibu mwenye uwezi avoid atangojeka. Anaweza kuwa ni bwana yako, anaweza kuwa ni mtoto yako, anaweza kuwa ni mama yako, anaweza kuwa ni baba yako. Lakini unapata ya kwamba hii ni kama ni kitu inanusa, ako karibu kupata pesa, wanaitana, tulete ugonjwa ya kukula hiyo pesa. Nilikwambia kuhusu dada moja ambao zaidi ya miaka 10 na kitu, I think it was around 2012, 2013, nilimuombeanga. And this sister is very hardworking and she's a teacher. Na kila wakati ambapo anapata pesa, anakusanya pesa ya kufanya mradi wake, ikifika 20,000 kwa account, either atangojeka bwana yake, mtoto yake, mama yake au shosho yake. Hao watu ndio walikuwa wanangojekanga. Na hiyo pesa akitoa kwa account na akule ziishe, ule mtu anapona tu. Anapona tu. Lakini bora ile pesa haitapita 20,000. Na kabla ya huyo mtu kugojeka ama yeye kungojeka, alikuwa anaota ndoto. Ataota ndoto ya nyoka kubwa imevamia kuku wake ambao ametaga mayai na amefika wakati wa kulalia mayai. Sasa ataona ule nyoka ametokea na ameenda kutafuta kijiti au kimawe cha kugoka yule nyoka. Sasa wakati anatafuta, atatafuta katika hiyo ndoto, anaona ametafuta, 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 hajapata. Na by the time anapata, yule nyoka ashafukuza kuku wake, amekula mayai yote na ndio anaondoka. So by the time amepata ile kijiti ama mawe, anajaribu kuja kuigonga, yule nyoka inatoroka inaenda na imekula mayai yote. So kakuku kake kanaachwa hapo kakilia kuku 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 koso koso wa musio ni wa noise, yaani kiseriani ya hii mboma imenichokesha. Sasa kanabaki hapo kamekonda, mayai imeenda yote. Sasa hiyo ilikuwa huyo kuku ni yeye. Wala asiwe sana. So yule kuku ni yeye, mayai yake ni pesa yake au mradi wake ambao huwa hawezi akafanikiwa kuutimiza. So baada ya kumuombea, sasa hii naongea kuhusu baada ya kuomba over like now 10 years plus. Sasa hii ako na mashamba matatu. Ako na shamba Konza City, ako na shamba anamalizia kulipa hapa Kamakis, ako na shamba lingine ya over 3 acres Machakos amenunua. Yaani ukiangalia huyu mtu shida yake haikukuwa bidii. Ilikuwa ni kwa sababu kuna kitu kinakataa, hawezi akapita kiwango fulani. Na katika mwezi wa 4 nataka Mungu anisaidie sana. We want to talk to those demons. Nataka tuongee kuhusu financial struggles. Yaani tupambane nayo. Wewe kama uko tayari kufaulu, mimi nataka ufaulu. Sema amen. Unajua kuna watu wengine wanaonanga kukuwa na pesa ni kama ni dhambi. Lakini wacha nikuambie kuna nguvu ya pesa. Upende usipende. Kuna mahali huwezi uingia kama huna pesa. Na kuna chakula hautawahi kula kwa hii maisha kama huna pesa. Kuna nguo hautawahi vaa kama hauna pesa. Because it takes money to have some things. Praise the Lord. Praise the Lord. Kuna mahoteli hata unaona ukiingia kwa hoteli fulani kama hizi za town kubwa kubwa, unaona wanakusearch, wanakusearch, unaona wanakusearch mpaka karibu akutoe nguo, ujue huna kitu. Kuna rafiki yangu tulikuwa tunasoma na yeye anaitwa Otieno, tukiwa college. Na siku moja Otieno akaamua kwenda kusalimia ango yake. Alikuwa anafanya kazi na Intercontinental Hotel. Wakati ilikuwa Intercontinental Hotel. Yaani unajua kuna wakati ulikuwa ukienda kwa hiyo hoteli unapata ni wazungu tupu. Wazungu tupu kabisa. Watu wale wanaingia huko wa mbunge nini, watu wazito. Sasa Otieno akajichocha, akaniambia ninaenda sasa kusalimia ango yangu. Sasa alipoenda akafika pale kwa mlango, alirudishiwa hapo. Na Otieno alikuwa anaongea kizungu ingine. Akaongea kizungu akaambiwa no, no, even if you talk you must go back. Kwa sababu anaangaliwa hivi anaonekana mtu ni kama ni mwizi, ni conman, anajaribu kueleza. Unajua siku hizo hakukuwa simu. Sasa huyu jamaa hey, akajaribu unajua sasa hiyo siku hakuna simu, hakuna nini. Sasa angepigia ango yake simu, angefanya chochote. Sasa ako hapo anasema my uncle, akaambiwa no, you must go back. Na Otieno alikuja akikasirika. What are they talking about? I wanted to talk to my uncle. I cannot access my uncle. So what am I saying? Kuna maeneo wakikuona tu na kaa kama una struggle. Unaona tu wako na shida na wewe. Lakini mimi nimepiga suti vizuri, nikaingia hoteli zile zito nzito tu. Unaona una watchman hata hawezi kukusearch. Hakuna mtu atakusearch. Kuna level tu unafika umenyonga tu vizuri, Yaani umepiga luku vizuri tu, kiingia tu hivi wanaona huyu ni mtu mkubwa. Wala asifiwe.
Bwana asifiwe. Mungu akupatie pesa katika jina la Yesu. Sema Mungu atanipatia pesa in the name of Jesus. So pesa unaweza ukapata kwamba you are constantly having financial struggles despite your hard work. Wewe unang'ang'ana. Number 2, rising and falling financially. Unajuaji there is a territorial limitation financially ama in your finances. Rising and falling financially. Kuinuka kila wakati, kuinuka na kuanguka kifedha. Kuna wale watu unapatanga ya kwamba mtu ataanza biashara inanawiri, lakini kabla hata haijashika mizizi vizuri anaanza kwenda chini, anaanza kwenda chini, anaisha kabisa, anaishiwa, anakopa, anaomba watu, anapambana, anapata tena upenyo, anaanza kitu tena. By the time kinaenda kutoboa, kianza kumpatia kitu ama kianza akuwe established ama asimame vizuri, something again happens, anaanza kushuka tena, anashuka, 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 anaishiwa tena. Yaani watu wamesha kuzoea. Na kuna watu unapatanga ya kwamba kuna miaka fulani, either in 3 years utaendelea vizuri, miaka 5 utaendelea vibaya. Kuna wengine unapatanga ya kwamba mwaka moja ataendelea vizuri, mwaka 2 ama 3 atang'ang'ana, alafu akuja apate upenyo tena. The spirit of a rise and fall financially, kuinuka kifedha na kuanguka tena. Kuna wale tuliona ile ndege ya Ethiopia Airline iliinuka pale in Addis Ababa, ikuinuka tu in seconds and then it began to nosedive, ikaenda chini, ikaharibu, ikaua watu, ikakwisha. Yani kuna watu wako hivyo tu, you rise and then you begin to fall. Wakati ambapo hata watu wameanza kunotice tu umeanza kuinuka, ndipo sasa hapo kidogo umeanza kushuka chini tena. Sasa hiyo road lazima tuishinde nguvu. Sema nitaishinda nguvu. Ongea tena, nitaishinda nguvu. Biblia anasema mtu aliyepata mali yake kwa kujinyima, lakini kwa bahati mbaya inakwisha na azaapo mtoto ana lolote ama hana chochote. So kuna watu wa aina hiyo unapata ya kwamba there is an evil wind that keeps on blowing against you. Every time you rise financially, then you begin to come down. There is a territorial limitation in your finances that has to be dealt with in the name of Jesus. Haiwezekani mara mbili, tatu, nne. In fact, Biblia inasema kwamba mateso hayatainuka mara ya tatu. Kwa hivyo kama wao umeinuka mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, ya nne, ya tano, ai, lazima uangalie shida iko wapi. There must be a territorial demon. Mara ya kwanza inaweza kuwa tu ni bahati, yani ni makosa tu kidogo umefanya. Lakini hiyo mara ya kwanza umeanguka, it leaves you a little bit clever or wiser than before. So hiyo inamaanisha kwamba kama ni mtu labda alipata pesa akaanza kunywa pombe, kama ni mwanaume akakuwa na ndogo ndogo, ukaona umeishiwa, somehow umesoma ya kwamba umesoma hiyo mistake hutafanya tena. Lakini haiwezekani ile shimo ilikumeza wakati ule ndio inarudi tena inakumeza mara ya pili, inakumeza mara ya tatu, the same mistake. Hapana, lazima kuwe kuna territorial limitation in your finances. Kuna kitu kilisema hautapita hapa, kama huyo dada nimesema, lakini ni lazima tupambane na hiyo kitu. Sema amen. Sema every limitation in my finances, die by fire. Sema die by fire in the name of Jesus. Number 3, hii maroho inajidhihirisha through debt cycles. Yaani unapata kuna mzunguko fulani wa madeni. Unapata ya kwamba wewe ni mtu wa madeni. Kuna jamaa mmoja tulikuwa tunaongea na yeye like 1 month ago, akawa amedaiwa na anatishiwa kuchotewa gari yake kwa sababu hajalipa shilingi 4,500 na ndio imebaki na imekataa kupatikana hiyo pesa kabisa, 4,000 na lakini sasa hiyo ni gari yake inataka kuvurutwa. Akaniambia hii nikimalizana nayo sitawahi chukua deni. Hatukumaliza wiki mbili, kitu ika happen, ikakuwa kuna nyumba alikuwa anataka kumalizia yake. Sasa akiwa ameketi, tule tu SMS tunakujanga kana kuambia you qualify for 15,000. Kakakuja. Jamaa akasema, hey, wacha nijaribu hii ndio nimalizie hii nyumba. Sasa jamaa akajaribu. Sasa hii wiki Monday tukiongea, ananiambia ni unajua niko na deni ya 15,000. Nikamuuliza, wewe tukiongea na wewe juzi tu ukaniambia utachukua tena na umeuma kidole kabisa ukasema mimi sitachukua deni. Wala asifiwe sana. Na unajua kuna wakati alikuanga na matatu. Alichotewa matatu 4 zikachotwa tu na bank. Na za hiyo amebakisha kama 304,000 hapo. Almost 300,000. Na sasa hiyo amechukua milioni nyingi, amelipa, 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 akachotewa. Akasema mimi sitawahi chukua loan tena. Akachukua tena, akakaa tena, akachukua tena. Sasa sasa hii ako na 15,000. Juzi akawa ananiambia hata kuna wakati imefika wakati wa kulipa hiyo pesa, juu alikuwa amempatia alipe na mwezi moja. Sasa akaona hawezi, akaamua achukue loan nyingine. Kakitu kakamtumia message kakamwambia unajua you qualify for 10,000. Akafinya. Kufinya wakamtumia 1,000 na akapiga simu hawakuchukua. Sasa akaniambia mimi nilikuwa nangojea tu wachukue hiyo simu yao. Wakichukua tu mimi na warudishie hiyo 1,000 yao. Juu walimtumia na wakaficha hiyo till. Sasa anasema hiyo till sasa ilifichika ikawa ni kama imedeletiwa ile message walimtumia nayo. Yaani unaona ni kiroho, ni kikitu kitakataa ukikaa bila deni. Bwana asifiwe sana. So a cycle of debt. Kila wakati tu wewe unakuanga mtu wa madeni. Kuna mama moja aliniambia alichukua madeni ikafika mahali wakamtumia message, wakamuuliza sasa wa madeni. Yaani unaona hata wameanza kukuita wa madeni. Wewe unapata is a spirit that is not easily going out of your life. Sema every spirit of debt, I command you, die by fire. Sema die by fire in the name of Jesus. Number 3, hii roho ya territorial limitation financially ama in your finances inakuja through lack of opportunities. Unakuwa wewe ni mtu ambao upatangi nafasi ya kukufanikisha. Nilisema kwa kitabu moja yangu nimeandika nikasema being poor ama the acronym of poor inamaanisha passing over opportunities repeatedly. Yaani kupita ama kupitanishwa na nafasi yako ya kufanikiwa ama ya kukufaa kwa kujirudia. Yaani unapata kwamba nafasi ya kufanikiwa itatokea, biashara ambayo inaweza kukusaidia itatokea, lakini dakika ya mwisho unapata ya kwamba utakuwa ni frustrated. Iliona kuna hii kitu imeshindwa kwa mitandao ya Machakos County. Kijana alikuwa na biashara inanawiri, Wakamuitisha vitu, sijui vile kulikuwa na sijui ukweli yake, lakini anasema walimuitisha vitu fulani akasupply. Kutoka hapo amefunga biashara zake zote. Dada yake mwenye walisaidiana kusupply akangojeka, hata kwenda nje ni kuchangiwa, amechangiwa, na mpaka waleo hajawahi lipwa pesa. So kuna mtu unapata ya kwamba either hiyo nafasi ikitokea itakuwa kama mtego ya kukumeza kifedha, ama utapata hiyo nafasi itatokea na dakika ya mwisho mambo yako yote yanasambaratika, unakuwa hautasaidika ama hautapata hiyo chance. Mungu atusaidie sana. Sema kila pepo inayonizuia kifedha shindwa katika jina la Yesu. Sema ishindwe katika jina la Yesu. And then the last one ni closed financial doors, ama ile naitanga closed financial door syndrome, yaani hali ya kufungiwa milango ya kifedha. Hali ya kufungiwa milango ya kifedha. Mahali popote ambapo unakaa kama unaweza fanikiwa kifedha, milango yote inafungika. Mungu akufungulie mlango. Na wote ambao wanafaa kukusaidia, Mungu anguze mioyo yao. Sema Mungu anguze mioyo yao. Unajua Biblia inaongea kuhusu Sauli. Na Biblia inasema na Sauli akaondoka akaenda nyumbani kwao pamoja na watu ambaye Mungu alikuwa amegusa mioyo yao. Lakini walipofika wakavunjwa moyo, hawakumpa hata kipawa kimoja. So kuna watu unapatanga ya kwamba God opens a door financially, then panatokea tu mtu mmoja wa kisirani. Hata wale watu umewahi uza vitu kwa mfano unaweza kuja na mtu unapata, kwa mfano hata saa ingine unaweza ukaona mtu amekuja na mtoto kwa duka, anaona mtoto anafaa kukula kitu fulani, yeye ameamua kununua kitu fulani, akauliza utakula kitu fulani? Ah, mimi sitaki. Unasikiaga kama unaweza kanyonga. Na hiyo kitu nimeona, unaona kakata na utakula hii ingine. Huyu unaninyima pesa nikiona. Na mama yake anataka kununua kwa sababu ya huyu, lakini huyu anasema So, mama twende. Unaona pesa tu ilikuwa kabisa inakukondolea macho namna hii, na hiyo story inaisha hivyo. Na kuna wengine tu mtoto akisema ndio, mama ananunua vitu za zaidi ya 1000, zaidi ya 2000 kwa sababu ya huyo. Ama hata mwingine anakuja, unaweza kuwa unauza kitu fulani, mtu ameipenda, amesema naye, anaonyesha mwenzake, anamwambia na si kitu ni mzuri. Ah, hii hakuna, wewe hujui vitu mzuri. Kuna mahali najua. Kuna mahali najua huyu kwanza tena anauza pesa mingi. Na hata hajajua bei, alafu unauza ngapi? Sasa unashindwa, hata hujui ni bei gani na ushasema nauza nyingi. Yaani roho ya kuvunja moyo yule mtu ambaye Mungu amefungua mlango wa kukufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Sema milango yangu ikae wazi daima kwa jina la Yesu. Sema milango yangu ikae wazi daima kwa jina la Yesu Kristo. So dakika moja tu hivi mambo yako yanabadilika tu. Ule mtu alikuwa akusaidie amekataa, amebadilishwa moyo. Na kuna mtu mwingine anaitwa kijana fulani wa Daudi. Biblia inasema ya kwamba alisalimia watu na kungeuza mioyo yao kutoka kwa baba yao. Kuna watu unapatanga ya kwamba people really want to help you, lakini panatokea tu kamtu kamoja hivi kana mdomo mbaya, kana kuharibia, unashindwa huyu. Unasikia kukapiga, lakini unakaangalia tu hivi unasema wewe nikikushikana wewe kwa kona mbaya wewe.
Utajua sijaokoka. Okay, nimeokoka lakini kwa sababu huyu mtu ametumiwa na shetani kabisa. Dakika tu ya mwisho hivi ulikuwa ufaulu, lakini huyo mtu ametumiwa, ana mdomo mbaya. Na ule unapata hata sikiza maneno yao kama mtu ni kama kana kwamba amejipaka dawa kwa ulimi. Unapata kama mtu katasema vitu, katasikizwa na huyo mtu, moyo wake unabadilika. Biblia inaongea kuhusu huyo kijana wa Daudi. Biblia inasema ya kwamba akambadilisha. Biblia inasema akambadilisha mioyo ya watu, wakaondoka wakaachana baba yao. Maana Daudi alikuwa ni mfalme. So ni lazima tuelewe ya kwamba unahitaji Mungu akupatie favor, akupatie kibali ili milango yako ikae imefunguka. Mimi najua hata wale ambao unafanya biashara, unaweza ona hata mtu amekuja na bwana yake, mtu amekuja na mke wake tu. Either bwana ndio anataka kitu yako ama mke ndio anataka kitu yako. Lakini huyo anategemea consent ya mwenzake. Mwenzake tu aseme ndio anunue. Na anakuja tu. Huyo mmoja tu hivi asema hapana, ama anakuangalia tu hivi anakudharau tu bure. Unajua kuna watu tu wa madharau. Kuangalia tu, huyu hawezi kazi hii, kitu hawezi. Huyu hawezi. Ni mimi kuangalia tu mtu anaweza, mimi najua huyu hawezi. Na hata hakujui. So ni pepo. That is what I call closed financial doors syndrome. Closed financial doors syndrome. In the book of Deuteronomy 28, Deuteronomy 28 verses 12. Biblia inasema, the Lord shall open unto thee his good treasure. Mungu atakufungulia mlango wake mzuri. His good treasure. There is a treasure in God. God can open a door for you. May God open a door for you. I say may God open a door for you. Na kwa nini nasema Mungu anaweza akakufungulia mlango? Because God is the owner of everything. God is the source of wealth. Deuteronomy chapter 8. Deuteronomy chapter 8 verses 18. Nawe utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye ukupa nguvu ya kutengeneza utajiri. Mimi nimesema mara nyingi ya kwamba tuko na watu very hard working. Tuko na watu ambao wana bidii kama mchwa. Wana bidii, wakitarget kufanya kitu watahakikisha kimefanyika. Kwa maana wakaona bidii kabisa. Lakini licha ya bidii yao hawana kitu. Na mimi kabisa utakubaliana na mimi, watu wale hufanya kazi ngumu ndio hawana kitu. Na si kwamba hawana akili. Kwa hivyo bidii, akili bila msaada wa mbingu, mimi nakwambia utakaa bila pesa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia wale watu ambao wataamuka asubuhi saa 10 yako kwa barabara, amekanyanga mguu, mguu imekuwa kama taili ya gari. Akikukanyanga hivi nakwambia utalia. Blanketi tu inatobokanga kule nyuma. Hiyo mguu tu ikiingizwa kwa blanketi inakula blanketi. Within 2 months blanketi imeisha. Yaani huyo mtu akitoa mguu hivi akanyange chini inajiandika, unaweza sema fulani ndio huyo anapita hapa. Unamfuata mpaka mahali yuko. Kwa sababu mguu imepasuka kwa sababu ya kutembea mguu. Wewe unasikia mtu anatoka Kahawa West anaenda kazi Industrial na anarudi mguu hapa. Wewe unafikiri huyo mtu ni mtu wa kawaida kweli? Wewe unaweza ona ukimwangalia ni mtu wa kawaida, lakini wacha nikwambie, That's a very demon. It's a very serious demon. It's a very serious demon. Yenye Yesu mruhusu kupata fare ya kwenda kazini na anapata pesa. Na kitu ya kwanza akipata hiyo pesa, kitu ya kwanza ni kununua miguka, hata si nyama, miguka, sigara na pombe. Wewe utaniambia ni pesa yake atumie vile anataka, lakini haiwezi kukua normal. Mtu amekanyanga chini hapa kutoka hapa mpaka industrial area. Hata gari nyingi hapa ni za mlengo. Gari nyingi inafikanga Allsopps ama Roysambu inarudi. Yeye anatoka hapa continuous. Anapita Roysambu, anapita Allsopps, anaingia town. Hizo ni gari tatu. Anatoka hapo pia ananyorosha mpaka industrial area. Hiyo ni gari ya 4. Alafu ananiambia ni kawaida akipata hiyo pesa sasa anatoka huko na muguka. Unakuja. Dako anasikia ako sawa. Wewe kwanza ukiongea anashindwa huyu mtu kwa nini anaona mimi ni maskini. Sasa si hiyo, ni pepo lenye alitaki aweze kufaulu. So atapata hiyo pesa weekend atajifanya mndosi. Na ukienda mahali analala ni kama umbo inalalanga huko. Nyumba yenyewe kitanda iko na kiroboto. Blanketi imetoboka. Yaani huyo mtu licha amesave fare ya mwezi mzima. Badala ya kununua blanketi ananunua chang'aa. Anakunywa kama anavumilia hivi, unaona analia akikunywa chang'aa hivi. Unajua vitu zingine si starehe. Kuna vitu unafaa uangalie ujue hii ni mateso, hii ni kuonewa na pepo. Mtu anakunywa chang'aa unaona imemchoka. Kiti akunywe tu asikie amelewa. Na sigara. So na mimi nakwambia ukweli, utaangalia utaona ya kwamba this human being is under influence of a certain demon. Kuna pepo fulani ambalo liko ndani ya huyu mtu, si yeye. Ni pepo linavuta, ni pepo linachonga, ni pepo linakunywa sigara ama linavuta nini? Linakunywa pombe, linakunywa chang'aa ndani yake. Hapo unamwangalia huyo mtu, unaona hata mtu baada ya miezi kidogo macho imeanza kulia bure, hawezi fanya kazi bila kukula, bila kukunywa hiyo vitu, na utaona hawezi kukula chakula. Akula chakula mzuri ni mutura, na ni zile za usiku zenye hata hujui imewekwa nini ndani. Sasa unaona amekatiwa hapo akitetemeka hivi, akitetemeka akiuliza hii mutura nitamalizana nayo. Hata unaona amekatiwa mutura ya 20, ataitia mpaka rafiki. Kuna kitu namwambia usikule, usikule, ukufe we, ukunywe pombe tu ukufe. Na utaona amekula mutura ya 20, atatoka hapo akunywe pombe ya 400. Sasa there must be, ndio nakwambia kwamba kuna watu ambao wanasema weka bidii kazini utafaulu, lakini bidii bila msaada wa Mungu ni kazi bure. Bwana asifiwe sana. Ndio Biblia inasema ya kwamba Mungu asipojenga nyumba, wanaojenga wafanya kazi ya bure. Wataamuka mapema na kulala usiku na kukula chakula ya taabu bila kufanikiwa. Mungu atusaidie sana. Sema Mungu nisaidie nitengeneze utajiri. Sema Bwana Yesu nisaidie kwa kazi yangu ili bidii yangu isiwe ya bure katika jina la Yesu. Praise the Lord. So financial freedom is not luck, it is a covenant. For you to have financial freedom, sio bahati nzuri, sio tu bahati mzuri, hapana, ni agano. Ndio Mungu amesema it is he that giveth thee power to create wealth, according to Deuteronomy chapter 8 verses 18. So again, It is your obedience that unlocks prosperity. Kufanikiwa kwako lazima ukubali kutii Mungu pasipo na kusukumwa. Wakati ambapo unapanga ya kwamba nitamtii Mungu. Isaiah chapter 1 verses 19 inasema, if ye be willing and obedient, ye shall eat the good of the land. If you be willing and obedient, ukitaka na kutii, utakula mema ya nchi. Sema mdomo wangu utakula mema ya nchi. Sema mikono yangu itanguza mema ya nchi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. So what are the root causes of financial limitation? Ni nini husababisha kung'ang'ana, kuzuiwa kifedha? Number one, spiritual forces and territorial powers. Yaani ni nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho zinahusika katika maisha yako. Daniel chapter 10 verses 13. Danieli ameona hakuendelei vizuri na akaingia katika maombi na akaanza kuomba. Siku ya kwanza Mungu akaachilia baraka yake. Lakini Biblia inasema kwa siku 21 baraka ya Danieli ilizuiwa na mkuu wa Uajemi. Biblia inasema the prince of Persia, huyu ndio alizuia. So kuna watu ambao wanafikiri ya kwamba pesa ile wanapata ni kidogo, asiwezi kuwasaidia. Wanaona kazi ile wanafanya ni kazi duni, haiwezi kuwasaidia. But let me tell you something. Wakati mkono wa Mungu uko juu yako na akuondolee zile pepo zinaopigana na maisha yako, mimi nakwambia hakuna kazi haiwezi inua wewe. Sema nitainuka. Sema nitainuka. Sema mkuu wa anga wa nyumba ya baba yangu na nyumba ya mama yangu, ninakuamuru uachilie vitu vyangu, achilia bidii yangu katika jina la Yesu. You see, Biblia inasema na bidii yako haitakuzalia matunda. Utakapoilima shamba yako haitakuzalia matunda, na bidii yako itakuwa bure. Na bidii yako itakuwa bure. Shika hiyo kabisa. So bidii yako unaweza ukaamuka umejituma and the whole day you are working constantly for 12 hours. Lakini ukirudi mikono inauma, miguu inauma, kichwa inauma. Kwanza huwezi lala bila kunywa Panadol, lakini huna kitu. Yes, huna kitu. Kama sivyo utapata unafanyia watu kazi na wanakosa kukulipa. Watu wanakukopa na wanakataa kukulipa. Kwanza roho ya kukopwa na kutolipwa ishindwe katika jina la Yesu. Sema roho ya kukopwa na kutolipwa. Sema roho ya kukopwa na kutolipwa shindwa katika jina la Yesu. Praise the Lord. So wakati ambapo unaona ya kwamba kuna kitu kinakataa ukitoka kiwango fulani cha kifedha, hiyo inamaanisha kwamba unataka upigane hiyo maroho, upigane hizo mapepo, upigane demons. There are demons. Unajua wakati mmoja Paulo anaongea anasema, I Paul wrestled with the beast of Ephesus. Yani the beast of Ephesus. So hakupambana na mtu, alipambana the beast of Ephesus. So kuna pepo, kuna maroho katika anga yenye yanakataanga watu fulani. Unapata ni kama yamekuweka alama. Hata ukitoka hapa uende wapi, you come back with frustration. Unajua nilikwambia Kuna sister mmoja tukiongea na yeye nikamwambia, kwa sababu alikuwa ameenda kule Middle East, Qatar. Akaenda huko. Actually alikuwa amefanya kazi Abu Dhabi, akarudishwa. Sasa mdosi anakuja anamwangalia, hamuza wewe kwa nini umekasirikia mimi? Anamwambia boss, hakuna shida, mimi sikasirika. Boss anamwambia hapana. Hapana. Wewe sasa wewe ni kama una mpango mbaya. Anamchukua anamrudisha kwa ofisi. Akaenda akachukuliwa tena. Pahali alienda hao watu hawajuani. Wanaenda tu hivyo, bosi anakuja the same. Anamuuliza wewe kwa nini unakaanga saa yote umekasirika? Unajua hiyo wanasemanga ya kwamba ukiwa umeajiriwa huko, wanasemanga kama wewe umeanza kukaa kama umekasirika, unaweza amua kufanyia mdosi kitu kibaya na familia yake. Na ndio naona hata Nehemia wakati ambapo alishikwa na huzuni kwa sababu ya kuanguka kwa nyumba, kwa kuta za Jerusalem, mfalme alimuita na akamuuliza kwa nini huna huzuni? Ndio Jeremiah akajieleza. Every boss, kila mkubwa ataki mtu ambao hajachangamuka. Bwana asifiwe sana. Yes, hata ukiajiriwa na mtu kazi yoyote, na ukaanga saa yote uko gloomy tu, unaangalia mtu macho nyekundu kama umepakwa pilipili, naangalia hivi, ai, mtu anataka kuniua huyu. Huyu, hii si kawaida. Sasa huyu yeye anasema hajawahi kuwa na shida, lakini anashidangwa ni sura. Ni nini hiyo inakujaga kwa sura yake? Anakaa kama amekasirika. Na unajua hata kuna wanawake na wanaume wanakuwaga hivyo. Unafika tu kwa nyumba, unasikia kitu imekufunga mdomo, hutaki kuongea na bwana yako, hutaki kuongea na bibi yako, yani tu unasikia tu hutaki. Anakuongelesha unasikia roho ni ngumu. Unashindwa shida iko wapi? Ni demon, ni pepo yenye ina fight hiyo nyumba yako. Sasa mwenzako anakasirika na hakuna sababu, na wewe anaona wewe umekasirika na si ukweli. Sasa kutoka hapo unajua, na ndio nasemanga huduma ya ukombozi iko na kazi mingi ya kufanya. Sometimes unaweza ukaona mwenzako unaona kama ni madharau, na hata yeye atakangi akitoka kwako, ama ukitoka kwa nyumba unapata umetoka kwa nyumba umekasirika, ukifika tu nje unaanza kucheka tu bure. Lakini kwa nyumba yako kuna kitu kitakukasirisha tu ukiingia tu hivi, ukiingiza kitu kwa mlango hivi tu, ukifunguliwa hasira inakuja. Ukitoka nje kununua unga uko sawa. Hivyo tu unasikia tu sitaki kuongea na mtu, mimi sitaki kuwaona hapa. Unaanza kuuliza kwani hao watu, yaani unaanza maswali zenye hazina msingi. Ni pepo, ni demon. Ni kama wale watu unapatanga mnaanza kuongeleshana na unajua huwezi kumpiga, hata wewe mwenyewe unaona tu vizuri. Huyu mtu ako na nguvu kukuliko, hata atakushambulia tu kabisa. Unamwambia wewe nitakupiga, kwa kitu kanakuambia unaweza mpiga. Ukigonga ngumi moja akili inarudi. Unaona uko tu sawa. Pole, sitarudia tena. Sasa kuna watu, sasa huyu akarudishwa mara ya kwanza, akarudishwa mara ya pili, akakuja Kenya. So wakati alikuja hakuanga mshirika wetu. Nikakuja nikamwambia, acha nikwambie, kuna kitu inakuita nyumbani, inakataa wewe ukifaulu huko nje. Maana watu wanaenda huko wanakuja na mali. Wewe unaenda unakuja mikono mitupu, mabosi wote wamekukataa wakisema unakasirika, na wewe unajua hujakasirika. Nikamwambia enda utafute sadaka ukuje tupambane hiyo madhabahu. Akanyamaza, akasema unajua kuna watu wanakuanga hivyo, hawakuangi serious. Anacheka, asante apostle, mimi hiyo nitafanya. Hiyo nitafanya. Baadaye akaenda tena. Hata mimi sikujua. Kwenda alienda akaletwa tena hapo. Nikamwambia wewe na wewe unajua sasa nilikuja kumuona baada ya miezi kadhaa. Nikamwambia na wewe si nilikwambia uende ufanye apostle sasa, apostle sasa. Juzi nimeona ameniandikia message akaniambia pastor hata sasa nimerudishwa kwa ofisi. Nikamwambia aiya kwani ulienda? Yaani unajua kuna pepo, unajuanga kuna watu Pepo inakuhubiria chenye kitakupotezea muda. And you will never be able to obey. Hautajipata umetii instruction ya madhabahu, ila hali unajua kuna madhabahu inakutesa. So akaniambia, oh, hata sasa niko kwa ofisi, sasa wanasema nirudi. Nikamwombea, nikamwambia wewe sasa Mungu akufungulie njia katika jina la Yesu. Ameniambia sijui kama mwezi mmoja imepita, amepata tena. Naamini Mungu kabisa, Mungu amsimamishe huko, asimame na afanye kazi. Sema amen. But unajua hiyo pepo yenye unapatanga ya kwamba inakufight. Na unajua ndio nimesema mara nyingi ya kwamba wakati unasikianga ni ngumu kabisa kufanya kile mchungaji anakuambia na unaona unateseka, inakuanga ni force hiyo, ni hiyo force. Ni hiyo pepo inakuanga unajua kuna zile kuna demons zinaitangwa time wasters. Kuna pepo za kukuharibia muda. By the time unakuja kufunguka macho, unafunguka too late. Unafunguka too late. Kwa mfano kama mtu anajua ako na madhabahu, hawezi akapata mtoto, unamwambia jenga madhabahu upambane na hii kitu. Ana delay, ana delay, ana delay, ana delay. Anafika miaka 40. Na unajua watu wengi wakifika hiyo miaka sasa ndio unaonanga anakuwa serious na church fellowship akosi, ameanza kukua very serious. Lakini siku ile alikuwa mdogo, ana manga manga tu. Hii zadi yako huku, hii zadi yako huko, kila yaani tu hivyo tu, hii hajakuja tatu hivyo. Lakini siku ile amezeeka na meno imeng'okea kwa pombe, ndio namuona ameanza kukua serious. Huyu pastor sasa nitatumikia Mungu. Hata mwenyewe kupronounce, hata kuhubiri ni ngumu. Meno haimeenda. Meno imeenda. Kila kitu imepotea. Huna kitu. Unajua hata kutumikia Mungu unahitaji pesa na unahitaji nguvu yako. Sema amen. Na usiwahi danganywa na mtu. Wale watu wanasemaga nitatumikia Mungu nikiretire, ni uongo tu. Utakuwa huna nguvu. Unajaribu kufunga masaa mawili, njaa inakugonga hivi, unatetemeka kama kisiagi. Unaona mtu anatetemeka hivi. Huyu pastor, huyu wacha nikule tu. Namwambia kula, ulipoteza muda wako siku ile ulikuwa na nguvu ya kufunga. Vile huwezi mmalizie hiyo maneno yote. Mwambie wewe kula wewe kwa sababu unahitaji nguvu. So wakati ambapo tuko wachanga, when we are still very strong, wakati watoto wetu hawajaanza kutupatia headache, wakati ambapo tunaweza tukashikanisha, tukuje maushirika na tuhubiri injili ya Kristo Yesu, Mungu akufungulie anga. Nasema Mungu akufungulie anga. Sema kila pepo la nyumba ya mama yangu linaonisumbua na kunipotezea muda lishindwe katika jina la Yesu. So watu wanakosa kufaulu kifedha because of spiritual forces. Na kuna watu hata wamerogwa ile properly. Yaani kusema ukweli, hata ufanye nini kupata pesa yako ikae. Hai. Ukipata ni dawa. Ukipata mtoto amefanya. Yaani kuna kitu tu inahakikisha imekurudisha zero, zero ndio uanze afresh. Yaani unapata kila mwezi unaanzanga zero. Kila mwezi zero. Kama sivyo baada ya miezi 3. Kama sivyo baada ya, yaani unapata kuna kitu tu, kuna ile naitanga spiritual timing machine. Kuna kitu imekutime. Baada ya miezi 3 huyu jamaa tumrudishe zero. Na wanakurudisha zero. Unaanza tena, unapambana, unapambana. Miezi 3 ikiisha tena zero tena. Yaani maisha yako you are always starting. Maisha yako saa yote ni kuanza, unaanza. Raundi. Mimi nimesema katika mwezi wa 4, hiyo ni roho, hizo ni maroho ambao nitadeal nazo. Kama una masikio utasikia. Bwana asifiwe. Na tutashika pepo moja moja mpaka tuone tumefaulu by the power in the resurrected Christ. Sema amen. Na usichoke. Kama ni kuandika, andika, lakini usiwe secretary mzuri tu. Usiwe tu mtu wa kuandika, andika na uende uifanyishe kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Unajua kuna watu wengi wanakuanga na shida kusikia, atasikia, lakini hiyo ukisoma katika Biblia sana sana katika kitabu cha Revelation inasema, na yeyote aliye na masikio asikie vile Roho wa Bwana anafanya nini. Kusikia kulingana na Biblia si kusikia tu, si masikio hii, ni masikio hii isikie na kukue na action. Sema action. Yes. Obedience ni action. Obedience is not just being a good listener. Na usema, oh yes, yeah, basi yenyewe umehubiri. Basi yenyewe hiyo kitu umesema ni ukweli. Lazima utoke hiyo level ya ni ukweli ufanye kitu. Sema amen. Sema amen. So obedience is a verb. It's not a noun. Noun ni jina. Obedience is not a name. Obedience is an act. It is something you do. Sema amen. Sema nitafaulu. Shetani apende asipende. Sema nitapenya. Shetani apende asipende. Katika jina la Yesu. Sema nitapenya tena. Katika jina la Yesu. Shetani apende asipende. Nitapenya. In the name of Jesus. So number 2, kwa nini watu wengi wako na financial limitation? Why? Why are they limited? Despite the prayer, despite the big God they are believing in, the wrong mindset about money. Proverbs 23 verse 7 inasema, as a man thinketh in his heart, so is he. Kama jinsi mtu aonavyo moyoni mwake ndivyo alivyo. If you think you don't deserve to rise from where you are to where you are supposed to be, kama katika akili yako hauwezi ukaona ukiwa tajiri, ukaona ukiwa tajiri, ukaona ukiwa supporter wa huduma kwa sababu Mungu amekufanikisha, ukaona ukisupport watu wengine wa nyumba yenu, ni ngumu sana kukuwa na kitu. Pesa inataka mindset. Pesa inataka mindset. Na kitu kimoja pesa haipendi ni kiburi. Ukipata pesa yako kiburi. Unaona watu wengine, unajua hata ukiona watu wale wametajirika, ni ngumu sana kuona mtu ameposti gari yake kwa Facebook. Hata ngumu, ngumu. You rarely see such things. Lakini wale watu hawana kitu. Mtu hana kitu hata akikomboa kahaya, tapiga picha kila mahali. Haya, siku moja hivi unaona mtu amepiga picha, ameposti hapa, ameposti kule, ameweka status ya Facebook. Wachawi wanakuroga wakifikiri uko na kitu na hata una kitu. Wanakuroga, wanakukabili wote. Wasema, oi guy, amefaulu na tulikuwa tumesema atakuwa na kitu. Ona sasa ako na gari mpya. Tumekosea wapi? Wanaenda katika draw, wanakuita usiku. Ukirudi hiyo kwa gari, unakarudisha, wanakuita hiyo usiku, unakulishwa vitu, unafanywa. Na sasa wanasumbua mtu hana kitu. Hautarogwa katika jina la Yesu. Utafaulu katika jina la Yesu. Sema nitafaulu katika jina la Yesu. Sema shetani apende asipende, nitafaulu kwa jina la Yesu. So the other thing is lack of giving. Wakati ambapo when you are not a giver in the kingdom of God, wakati ambapo wewe si mtu mtoaji, na ukisikia kutoa unakuwa na halaji. Kuna watu wanakuwa na halaji, yani anasikia hivi, anasikia kukonjoa saa hiyo, anasikia sadaka imekaribia, anasikia hivi kwenda kwa choo. Lakini nashukuru Mungu. In fact hii service ya kwanza hii haina watu wa aina hiyo. Hata ya pili imepungua sana, hiyo kitu hakuna. Kuna watu walikuwa na kaalaji, yani unaona hivi saa ya kutoa anajifanya ameshikashika simu ametoa, hakuna kitu.
Kabisa, yani ana allergy. Na si kwamba hana, lakini kuna kitu inamwambia don't try. Usijaribu hii. Unajaribu kutoa kama nini? What are you trying? Eh? Nini unajaribu kufanya? Na huyo mtu ukimpata hapo nje, umpate amesema wawekee chai. Chai ni ngapi? 1, 2, 3, wawekee na kila mtu mandazi tatu tatu. Hana shida. Lakini ikikuja ile kitu ambacho kinaweza kikafanya afanikiwe. You see, one of the things, kitu kimoja kinafanyika when you are a good giver. Number one, Biblia inasema, give, it shall be given back unto you. In good measure, pressed down, shaken together, shall men give to your bosom. Peana nawe utapewa. Bwana asifiwe. So kitu kimoja huwa kinafanyika when you are a good giver, when you become naturally a giver, hata Mungu anafunguanga watu wa kukupatia vitu naturally. Bwana asifiwe. Yaani tu kawaida mtu a struggle kukupatia. Ushaona unazalilia mtu kabisa, uko na shida saa hii, una chakula, na unajua huyo mtu ana uwezo wa kukusaidia, alafu anakuambia ai, saa hii sioni, yani hivi anapambana akufanyie kitu, hata akutumie mbao inakuwa ngumu kabisa. Juzi nilikuwa nachekeshwa na jamaa moja, alienda kuona rafiki yake na alikuwa amemdai. Na huyu rafiki yake ako na V8 ile latest model KD something, ako na Range Rover KD something, ako na Mercedes, ako na magari mzito na ana mabiashara, ni mtu ako na vitu. Kwenda kumwambia ampatie pesa yake kidogo sana, akamwambia mimi sasa hata sijui naenda kukula nini. Mtu ako na Range Rover kwa barabara, anakuambia naenda kulala njaa. Sasa wewe uone huyo mtu ameonewa kabisa na shetani. Kuna pepo inasema usilipe huyu. So when you are a good giver, God makes it natural. Anafanyanga watu, anagusanga watu na kuwafanya wawe rahisi kuachilia vitu vyao. Hata wale watu tumekamua ng'ombe, ukiipatia majani inakula na unaikamua, si maziwa unapata tu vizuri. Ha? Hapa namna gani? You gave first for you to receive milk. Ulipeana kwanza ndio upokee maziwa. So unaikamuanga hata hujui siku hiyo inatoanga nyingi lakini ikaushi. Hiyo ni ile utaikamua kama umeweka kijiti hapa hivi na umeifunga, na saa hiyo inajaribu bado inajaribu kumwaga hiyo maziwa. Ikijaribu hivi, ijaribu, ione imetoa kamba, nakwambia itakuosha na hiyo maziwa hiyo uso. Utaenda na kitu. Iko na uwezo wa kukupatia, but because you are too difficult, wewe ni mtu mgumu, hauwezi ukaipatia kitu, itakuwa ngumu. So vivyo hivyo madhabahu yana uwezo wa kuachilia vitu na kuita customers wako, kukuitia mdosi mwenye anaweza kuwa baraka kwako. Lakini wakati ambapo unakuwa mgumu kwa kufeed yale madhabahu, because wakati unatoa pesa yako unafanya kazi ya Mungu kuwa rahisi. Na kazi ya Mungu ikiwa rahisi kufanyika, madhabahu hayo hayo yatafanya biashara yako kuwa rahisi kufanyika. Nasikia amen, kuna kitu inakunyonga hapa kusema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa sababu unajua, acha nikwambie, kutumikia Mungu itahitaji gharama. Kama saa hii mimi nahubiri hapa, nikimaliza hapa ibada ya pili, na ngojewa kanisa yetu ya Kamulu, bado kuna watu wanaendelea huko na kazi ya evangelism, nafaa kuwapanga, itahitaji pesa. Mimi saa hii nikimaliza hapa, gari yangu lazima ikunywe mafuta ya elfu ngapi? Mafuta ya elfu ngapi? Nitoke hapa niende Kamulu, nitoke hapa niko na mkutano ya town ya saa 11.
Saa 8 nafaa kukua Kamulu, ni train watu, ni watume evangelist. Actually the whole church, si watu wawili watatu, the whole church ni train. Friday nimekuwa na training end quarter, nimerudi hapa nyumbani hapa, nimerudi hapa saa 7 usiku. Mom is my witness. So hiyo ni gharama. Injili ni gharama. Bwana asifiwe. Na gharama zote za kanisa lolote, watu wale Mungu amewaleta wanatosha kugharamikia. Sema amen. Wakitoa tu sadaka zao, watoe fungu zao za 10, wapande mbegu zao tu zile zinafaa kupandwa katika madhabahu without manipulation. Without manipulation. Na utaona if you become, ukiwa ule mtu wa kufanyiwa calculation ndio utoe, hata wewe utafanya calculations nyingi kwa biashara na kwa mahali umeandikwa. Sema amen. Ninaomba Mungu akubariki. Naomba Mungu akubariki. Sema amen. So wakati ambapo unakaa tu hivi, mchungaji amekaa, anaona umekuwa baraka kwake. You don't have to, hauhitaji vitu vingi. You don't have to be told a lot of things. Pastor tu yako, pasi nimeona umekuwa baraka kwangu, wewe hiyo ngiri moja ni ya mafuta ya gari yako. Hiyo ngiri moja ni yako, kula tu. Sema amen. Kula tu. Lakini kwa sababu, let me tell you something. Kwa nini inakuanga ngumu hata watu wengi kukua baraka kwa mchungaji? Hata wao ni wangumu kukua baraka hata kwa wazazi wao wa nyumbani. Ukiona mtu aheshimu mama yake na baba yake, ni ngumu kuheshimu mchungaji wake. Na ukiona mtu mgumu mpaka mzazi akupigie simu akutishe, akwambie nilikusomesha na huwezi kunisaidia, yaani huyo mtu hata kutoa vitu zake kwa madhabahu ni ngumu. Na akizitoa pia itakuwa ngumu kupata baraka, kwa sababu mzazi wako pia anahitaji kitu kutoka kwako. Wakati alikuwa na nguvu, aliinvest kwako, ili wakati amekosa nguvu kwa sababu ya uzee, vile vile ukuwe baraka kwake. Sema amen. Sema amen tena. So ukiona mtu ambaye ni mgumu kwa mzazi wake nyumbani, hata pia kwa mchungaji atakuwa mgumu. Ukiona mtu asiye na heshima kwa mzazi wake nyumbani, hata hapa atakuwa taabu. Sema amen. Yes. So tunasema charity begins at home. Wewe kama huwezi onyesha heshima kwa mzazi wako aliyekuzaa, awe ana makengeza, awe ako na chongo, ndiyo mzazi wako. Awe amesoma hajasoma, ndiyo baba yako au mama yako. Na hata siku ile ataondoka duniani, hata nani akuchukue akufanye mtoto yake, nafasi ya mzazi hata waijaza. Mzazi ni mzazi. Sema amen. Na yeye mchungaji wako ni mchungaji wako. Kama umeamua na ukasema haya ndiyo madhabahu yangu, hapa invest vitu zako, invest muda wako, kumbali kuelekezwa. So lack of giving is a big challenge. It brings a limitation in your life. Inakufanya huwezi kufaulu. Biblia inasema give, it shall be given back to you in good measure, pressed down, shaken together, shall all people give to your bosom. Watu wataleta kwa mikono yako. Sema amen. Kwa sababu let me tell you, kazi ya Mungu kama vile nimesema, sasa hizi nikitoka nikimaliza hapa, gari itataka mafuta, itaenda itarudi, si ndio? Na hiyo inaifanya kuwa rahisi. Nikitoka hapo niko na mkutano ya saa 11, na before saa 11 niko na mkutano ya evangelism, wale ambao nimechagua on Friday. Au sasa nitakaa chini na wao, tutapanga vile program ya next week itaendelea ya evangelism. Sasa ukiangalia kazi yote, nikipanda gari nitoke hapa niende mpaka Kamulu, nirudi tena nipande matatu nirudi town, hata ile pesa nitatumia itakaribiana hiyo mafuta na muda utakuwa umesonga kabisa. So gari inairahisisha kazi ya mchungaji. Sema amen. Siulize kwa nini anaenda na gari, kwani hawezi, na ni yeye peke yake. Inafanya nikuwe effective. Eh? Bwana asifiwe. Matatu ikienda ikisimama simama nitatumia masaa kama matatu, lakini nikienda na gari hii within 30 minutes niko Kamulu.
Nichukue 1 hour, nimalize, niwapange au waende na niwapangie watu wa kuenda na wao. Hivyo nitoke hapo, the next 1 hour I'm in town. Nimeanza mipango ingine, lakini nikaanza kupanda matatu. So usifikirie kama mtu wa kung'ang'ana, fikiria kama mtu ameshinda umaskini. For as a man thinketh in their heart, it they are like that. Ukifikiria kama maskini, maisha yako yote itakuwa ya mtu maskini. Mungu akubariki. Nasema Mungu akubariki. Naona matajiri wakiinuka hapa. Naona matajiri wakiinuka hapa. Naona watu watakuwa na manyumba zao wakiinuliwa hapa. Watu watakuwa na magari zao wanainuka wapi? Hapa. Sema nitainuka. Sema nitainuka. Weka mikono yako juu na uombe dakika moja, mwambie Bwana, kila pepo, kila roho ya umaskini katika anga yangu ninaikataa, ninaifunja, ninaibomoa, ninaisambaratisha. Isakalabagadaba riakapola falado sharabada rikandolobo shalababa. Wewe pepo la umaskini, wewe pepo unaonizuia kuweza kufanikiwa katika maisha, ninakukemea, ninapakola alufa adoa hazure rikandelebo shalabada riendolo soto lobahanda rikatapa la tosa zendolo sinda alabagadoho zanda da randolo kosharabala rakonda la baba basharaba riamandolo sietelebaha riepatolo zanda rababa rikatala baba. Every financial limitation, I command you right now, be broken in the name of the Lord. Every financial limitation, I come against you. I kodur kapola nazia rietendabo sadamadaha riekandolo kosalimaha. Roho ya kung'ang'ana ninaikemea, ninaifunja, ninaibomoa katika jina la Yesu. Kwa biashara, kwa bidii yao, bidii yao isiwe bure. Kazi wanaofanya ikazae matunda, kazi wanaofanya ikalete kibali katika jina la Yesu. Wakapate favor, wakapate favor mahali pa kazi, wakapate favor mahali pa kazi, wakapate favor kwa biashara, wakapate favor. Kadaduti tanadoza rekapondolokosaraba rikatala baba baba, katika jina la Yesu. Sema, Baba yangu na Mungu wangu, asubuhi ya leo nimesikia neno lako na ninaomba roho ya kung'ang'ana kifedha, kiafya, kiroho ikashindwe katika jina la Yesu. Wewe roho ya kung'ang'ana, ninakukemea na ninakuamrisha, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Wewe pepo wa kung'ang'ana, ninakuamuru, fire is on you. Chomeka, achilia maisha yangu. Chomeka, achilia maisha yangu kwa jina la Yesu. Kazi ya mikono haitakuwa ya kukwama, itakuwa ya kufaulu. Chochote naweka mikono kitafanikiwa, kwa maana umesema kila nitawekelea mikono kitafaulu. Wewe pepo na uchawi na uganga wa kukwama na kutoendelea vizuri kwa kazi ya mikono yangu, iwe biashara, iwe ya kuajiriwa, siku ya leo ninakemea roho ya kukwama, ninakemea roho ya kukwama katika jina la Yesu. Nitaendelea vyema, nitafanikiwa, nitaendelea vizuri kwa jina la Yesu. Nitapata faida, nitapata faida, nitapata faida kwa jina la Yesu. Enyi mapepo ya nyumba ya baba yangu, ya nyumba ya mama yangu, ninawaamuru mwachie, na kile kilikataa wengine wakifaulu kwa nyumba ya mama yangu hakitanizuia, maana mimi ni zaidi ya mshindi ndani ya Kristo Yesu. Kwa jina la Yesu, amen. Hebu piga Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi yawe ya Yesu. Ongeza makofi na vigelegele katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Now, nataka tuende tuletewe hiyo meza ya Bwana. Tusimama tu kila mmoja wetu.
We're going to stand on our feet this morning as we going to prepare to partake the Holy Communion. Na Holy Communion hii ni mwili wa Kristo, si meza ya ATG Kahawa West. Kama uko hapa na umeokoka, Yesu Kristo ni Bwana, uhitaji special card, unahitaji kuwa na imani ya kwamba hii ni meza ambao baba yako ameandaa, na kwa damu ya Kristo nataka tuamini tutashinda madhabahu za kahalabashalabaga, madhabahu zile zinazuia watu kufaulu kifedha. Sema amen. Nyosha mikono yako hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaenda kubariki divai hii, tunaenda kubariki mkate huu, utakuwa mwili wa Kristo Yesu na damu ya Kristo Yesu. Watu wako wanapokula mwili wako na kuinywa damu yako asubuhi ya leo, natangaza madhabahu yanayowazuia, madhabahu, any power limiting your destiny shall be broken today in the name of Jesus. Nasema Bwana ataenda mbele zako.